Mkuu wa mkoa huyo amesema hayo wakati akizungumza na vilabu vya mazoezi na vikosi vya ulinzi na usalama huko Wete mara baada ya matembezi ya hiari yaliyoanza Limbani hadi katika viwanja vya Mnazi Mmoja Wete.
Muwe tayari kuwa waadilifu, muwe tayari kuwa waangalifu. Maisha yenu yanaanza kwenye ujana, maisha hayaanzi kwenye uzee. Haya mambo ndugu zangu hayakubaliki, na sio kuwalani tu, lakini kuwaona tukawatolea taarifa. Tumeelewana vizuri jamani? Hawa watu hawatutendei mema, kwa sababu haiwezekani kama wewe una mtoto wako wa kiume akaharibiwa, halafu wewe mzazi au mlezi au msimamizi wa kijana unasema mimi wakisha kuleta 300,000 mambo yaishe. Mzazi au mlezi au msimamizi wa kijana huyo tutakuchukulia hatua.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau ameviomba vilabu vya mazoezi kuangalia namna ya kuanzisha miradi ambayo itasaidia kuendesha vilabu vyao.
Sasa na sisi vilabu vya mazoezi tujipange kutoka kwenye utegemezi tuwe tunajitegemea. Nadhani kwa umoja wetu, nadhani kwa wingi wetu tuliokuwa nao, hili jambo kama tutaliratibu vizuri, basi tunaweza tukafanikiwa, na wakati mwingine tutakuwa hatulalamiki tena tunakosa kitu fulani, hatuna kitu fulani, kwa sababu tayari mazingira kujitegemea tushayatayarisha.
Akisoma risala kwa niaba ya vilabu vya mazoezi kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, mmoja wa wanachama wa vilabu hivyo Halima Hussein Mohamed amesema pamoja na kupata mafanikio makubwa kwenye vilabu hivyo, lakini wamekabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba vitendea kazi.
Pamoja na mambo mengine, uongozi wa vilabu vilivyomo ndani ya mkoa wako vinaomba kutatuliwa kwa baadhi ya changamoto zinazowakabili katika harakati za kuendelea na kudumisha mazoezi katika vilabu hivi, ikiwa ni pamoja na kusaidiwa kujengewa kumbi za kufanyia mazoezi, kusaidiwa vifaa mbalimbali vya kufanyia mazoezi, kuwepo kwa ofisi ambayo itashughulikia masuala ya vilabu na changamoto zao.
Matembezi hayo yalishirikisha vilabu vya mazoezi, wananchi pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Kaskazini Pemba.